Nchini China yamewakaribisha wafanyabiashara wa Tanzania kushiriki. Ni habari za uchumi na biashara, mtazamaji, na kukaribisha. Na habari yetu ya kwanza inaeleza kwamba mapato ya uchumi unaotokana na matumizi ya huduma za fedha kwa njia ya simu barani Afrika yameongezeka kwa asilimia 7.6 sawa na dola bilioni 214 ifikapo mwaka 2020 kutoka dola bilioni 150 sawa na asilimia 6.7 mwaka 2015. Akizungumza kwenye mkutano wa nne wa chama cha kampuni za simu duniani GSMA jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa chama hicho Mortimer Hope amesema ongezeko hilo linatokana na kampuni za simu kuanzisha huduma mbalimbali za mawasiliano.
The job supported is expected to rise to 4.5 million by 2020, while tax contribution is expected to increase to $20.5 billion in that year.
Akifungua mkutano huo, waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ametoa wito kwa kampuni za simu nchini kupunguza bei za simu za smartphone ili wananchi wengi waweze kuzitumia.
Serikali kwa kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote tunapeleka umeme jua kuhakikisha kwamba mitambo hiyo ya mawasiliano inafanya kazi ili na wananchi walioko mbali sana ambao hakuna mawasiliano waweze kupata hizo huduma bora za mawasiliano.